Karibuni sana kwenye MJ Channel. Natumaini kwamba ni mzima wa afya tele kabisa na unaendelea na majukumu yako ya kawaida. Sasa leo tunaenda huko moja kwa moja huko Urusi ambako Ukraine yashambulia viwanda viwili vya kusafisha mafuta vya Urusi. Zelensky amesema. Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa Ukraine imeshambulia viwanda viwili vya kusafisha mafuta nchini Urusi. Katika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii ameandika kuwa vikosi vya ulinzi vya Ukraine vilishambulia kiwanda cha kusafisha mafuta cha Slavneft Yanos huko Yaroslavl na kiwanda cha Bashneft Novol huko Bashkortostan. Awali tuliripoti kuwa moshi mweusi ulikuwa ukivuka kutoka upande wa kiwanda cha kusafisha mafuta cha Yaroslavl kufuatia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine. Gavana wa Yaroslavl Michael Everev amesema ndege hizo zisizo na rubani za Ukraine zilishambulia eneo hilo zimeharibiwa, lakini vipande vilivyoanguka chini vilisababisha nyumba tatu kuungua moto. Zelensky amesema pia walishambulia boti mbili za doria za kijeshi na meli kutoka kwenye kundi la meli za siri za Urusi katika eneo hilo la bahari Nyeusi. Kwa hiyo haya ndio mambo yanaendelea huko Urusi. Tunasema kwamba ni counter attack ambazo zinaendelea sehemu zote mbili. Tumeona jana Urusi walifanya mashambulizi kwa Ukraine wakaua watu 17 na mamia na makumi ya watu pia walijeruhiwa. Lakini pia tumeona Ukraine anaendelea tena kuzishambulia tena vibaya huko Urusi, lakini mashambulizi ambayo yanaendelea tena kila siku ya Mungu huku kila upande katika nchi hizo mbili. Kwa hiyo hii inaleta tafsiri au nadharia kadhaa. Nadharia ya kwanza ni kwamba kila upande inataka ushindi katika meza ya mazungumzo, lakini pia upande wa Ukraine anajaribu kuzima zile ndoto za Urusi za kuendelea mapambano dhidi ya Ukraine. Lakini nadharia nyingine upande wa Ukraine anataka kuzima uchumi unamsababisha Urusi kuendelea au kuzima ile mashine ya vita ambavyo Ukraine anasema kwamba Urusi anatumia hizo mashine ya kiuchumi hasa mafuta kwenye vita vyake huko Ukraine. Kwa hiyo Ukraine anachokifanya sasa sio kwa bahati mbaya, ni makusudi, lengo kubwa kuhakikisha kwamba uchumi wa Urusi uweze kudidimia, lakini pia apate disadvantage ambazo zitamsababisha kwamba Urusi kushindwa kuendelea na vita vyake vinavyoendelea huko Ukraine ambavyo sasa vinaenda kwenye mwaka wake wa 5. Lakini licha hivyo Ukraine anajaribu kujipambanua kwamba ana uwezo wa kufanya mashambulizi popote katika eneo lote la Urusi. Tumeona sasa juzi hata hivi leo mashambulizi ambayo Urusi anayofanya yanalenga kabisa katika mji wa Moscow na mikoa mingine ile mikubwa kabisa kule kama ile St Petersburg ambayo mara kwa mara tumesikia ikishambuliwa na drones za Ukraine. Kwa hiyo Ukraine anajaribu kuionyesha Urusi kwamba ana uwezo sasa wa kufanya mashambulizi popote katika eneo lote ndani ya Urusi. Lakini tumeona sio Urusi, sio Ukraine tu, tumeona Urusi sasa anajaribu kuzilenga maeneo yote ya miundombinu kule Ukraine, lakini pia anajaribu kulemaza hata vile tunasema nishati kwa maana umeme na kusababisha wakazi wengi kule Ukraine kukosa umeme. Kwa hiyo hapa ni kinachoendelea ni kwamba kila upande anajaribu kujionyesha kwamba wana nguvu kufanya mashambulizi au kuendelea na mapambano haya kwa muda mrefu na bila kuleta athari. Lakini tumeona upande wa Ukraine wanalalamika mpaka hii leo, na anaendelea kupitia rais wake wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anasema kwamba tunaomba mifumo ya kujikinga dhidi ya mashambulizi hasa yale ya anga, hasa sama yale makombora au ile mifumo ya Patriots Ambayo inakinga kwa kiasi kikubwa sana mashambulizi ya anga na inaleta ahueni kwenye maisha ya watu. Na ili kuokoa maisha ya watu huko Ukraine au hapa Ukraine, Zelensky anasema kwamba mifumo ya Patriots ndiyo uhai au ndio moyo wa kuweza kuleta kusalimisha maisha ya raia hapa Ukraine. Kumbuka mifumo hiyo ni mifumo ya hali ya juu ambayo ina uwezo wa kuzuia makombora ya masafa marefu ambayo Urusi inatumia mara kwa mara dhidi ya miundombinu na maeneo nyeti ambayo pale Ukraine inashambuliwa mara kwa mara na vikosi vya Urusi. Kwa hiyo yote haya anaonyesha kwamba sasa ni wakati wa kusonga mbele dhidi ya kuitandika Ukraine. Kwa hiyo Urusi anachokifanya sasa ni kuionyesha dunia kwamba ana uwezo wa kuimaliza Ukraine endapo haitajisalimisha. Na Ukraine yenyewe anasema kwamba sisi hatutakubali kujisalimisha mbele ya Urusi. Na madai ya Urusi yako wazi. Ye madai yake makubwa anasema kwamba lazima Urusi ijisalimishe mbele ya Urusi kwa matakwa ya Urusi. Na matakwa ya Urusi ameyaweka bayana. Kwanza kabisa hataki Ukraine ijiunge kwenye NATO, lakini pia haitaki Ukraine sasa kuendelea kupambana na Urusi kwa sababu tayari Ukraine ishapoteza eneo kubwa sana, hasa lile la Donbas ambalo ina mikoa miwili ambayo ya Luhansk pamoja na Donetsk. Kwa hiyo anachokifanya Urusi sasa ni kuilazimisha Ukraine kuja kwenye meza ya mazungumzo, lakini hata hivyo Ukraine hawezi akakubali matakwa ya Urusi sababu yeye mwenyewe anaungwa mkono na mataifa mengi ya Ulaya, lakini pia na Marekani na Uingereza pia. Kwa hiyo sasa kinachoendelea huko Ukraine ni pige ni kupige ambazo kila upande anaendelea kupambana, lakini sasa hivi kilio cha Zelensky ni kuomba hiyo mifumo ya ulinzi ya Patriots ambayo mara nyingi inatoka huko Marekani. Kwa hiyo na Rais Donald Trump mara kwa mara alikutana kwenye mkutano ule wa NATO kule Uturuki, na alimwelekeza kwamba tunataka mifumo hiyo ya makombora ya kujikinga dhidi ya makombora au hayo mashambulizi ya anga ambayo Urusi anafanya mara kwa mara. Lakini tukumbuke kwamba Ukraine amepewa kibali cha kutengeneza hiyo mifumo ya Patriots ambayo inasaidia sana kujikinga dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi. Na Ukraine yenyewe kupitia Zelensky alikutana na wale zile makampuni makubwa, kwa mfano kama Martin, ile tunasema Lockheed Martin ambayo ndio inayoweza kutengeneza mifumo hiyo ya Patriots. Jamani, asanteni sana, tutaendelea tena kuongea tena panapo majaliwa. Jioni njema, asanteni.